Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni usahau kulike, kusubscribe na kushare hii video. Leo nimewaletea mapishi ya mkate wa kumimina ama mkate wa sinia, na haya ndio mahitaji yangu. Niko na mchele vikombe viwili na nimeroweka usiku mzima. Niko na hamira kijiko kimoja kikubwa na iliki iliyosagwa kijiko kimoja kidogo. Niko na sukari na nimepima hicho kikombe, na niko na tui la nazi vikombe viwili. Kikombe nilichopimia sukari ni hicho hicho nilichopimia mchele na tui langu la nazi. Hakikisha tui lako ni lile zito kabisa ikiwezekana. Na bado hapo nitaweka kila kitu kwenye blender. Na kama uko na food processor ni vizuri zaidi, maana itasaga vizuri bila kuacha zile chenga chenga. Lakini kama una blender kama mimi pia si mbaya, ikiacha zile chenga chenga kidogo haina shida. Na kama blender yako ni ndogo, basi itabidi umegawanya vitu vyako mara mbili ndio usage mara mbili. Nitaendelea kusaga mpaka chenga zangu zitakapokuwa kidogo kama nilivyosema. Na pishi hili unaweza fanya ni kwa ajili ya biashara ama hata ukatumia nyumbani. Kama mnavyoona bado chenga chenga zangu zilikuwa nyingi, kwa hivyo niliregesha na nikaendelea kusaga tena. Na baada ya hapo nitamimina kwenye bakuli langu kama hivyo, na nitaufinika ili uweze kuumuka. Nitafunika kwa lisali moja ama nusu saa, bora uumuke. Kama mnavyoona wangu uliumuka, lakini haukuumuka sana maana nilikuwa na haraka. Tafadhali acha wako uumuke kisawasawa. Baada ya hapo nitakoroga ili niweze kutoa ile hewa. Hakikisha umekoroga mapovu yote yameisha. Na baada hapo nimeweka sufuria yangu niliyoweka mafuta kwenye moto na ikawa moto. Kama mnavyoona, nikiweka mafuta yanakuja juu. Nilitumia mafuta mengi kiasi, lakini wewe unaweza punguza. Na hakikisha sufuria yako ni moto. Na unapoweka mafuta hakikisha umepakaza pande zote za sufuria ili mkate wako usiweze kushika unapoiva. Na baada ya hapo nimewekelea makaa kama mnavyoona. Kama una oven unaweza weka kwenye oven, lakini mimi nimefunika na makaa ya moto kwa juu, na chini kwenye jiko nilibakisha kidogo. Na mkate wangu ni hivyo kama mnavyoona. Baada ya lisali moja uko tayari. Nitauacha upoe. Hakikisha umepoa kabisa, usiwe na haraka, ili mkate wako uweze kutoka vizuri kwenye sufuria. Na hapo nimeukata kama mnavyoona, umeiva vizuri na una rangi nzuri. Pishi hili ni rahisi sana. Kama wewe unatamani kufanya nyumbani, basi angalia hii video na ufate kila kitu step by step, itakusaidia. Asanteni sana kwa kutazama hii video. Please share na wenzako msimu huu wa Ramadhani ili pia nao waweze kufaidika. Bye.